Ya kuepuka makosa 10 wakati wa kuanzisha duka la vyakula ni mwendelezo wa video zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Sasa hivi kuna wajasiriamali wengi wanafanya biashara ya duka la vyakula. Kuna wale ambao wamefanikiwa katika duka la vyakula, lakini pia kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya duka la vyakula ni ipi? Siri ya mafanikio ya duka la vyakula ni pale mjasiriamali anapotekeleza taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza biashara ya duka la vyakula. Kukosekana mafanikio ya duka la vyakula hutokea wakati mjasiriamali anapofanya makosa mbalimbali yanayosababisha kuanguka kwa duka la vyakula. Video hii inaeleza makosa 10 ambayo mjasiriamali anapaswa kuepuka wakati anaanzisha duka la vyakula. Sasa hebu tuangalie makosa 10 ya kuepuka wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la vyakula yenye mafanikio, basi ni muhimu kuepuka kufanya makosa 10 yafuatayo. Namba 1 ni kosa la kutokuwa na lengo na plani ya kuendesha biashara. Mbinu moja ambayo wajasiriamali waliofanikiwa kibiashara huitumia kupata faida ni kutengeneza plani ya biashara. Hizi plani huwa ni kama dira inayomuongoza mjasiriamali katika safari yake ya kupata faida kibiashara. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya wajasiriamali huendesha biashara za duka la vyakula bila ya kutumia plani. Utaratibu huu wa kuendesha biashara bila plani huwa hauna matokeo mazuri mara nyingi. Plani husaidia kufanya makadirio ya mtaji wa biashara, fedha utakayopata kutokana na mauzo au bidhaa, kiasi cha matumizi ya biashara na upatikanaji wa faida pia. Kama hufahamu jinsi ya kutengeneza plani ya biashara, unaweza kuangalia video yangu inayoeleza jinsi ya kutengeneza plani kwenye YouTube channel ya Ally Mwambola. Namba 2 ni kosa la kutochagua aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri kuchagua kundi la wateja ambao utawahudumia. Ni vizuri kufahamu matakwa ya kundi uliolichagua kuhusiana na bidhaa za vyakula. Jukumu lako kama mjasiriamali ni kuwaridhisha wateja kwa kukidhi matakwa yao ya bidhaa za vyakula na huduma kwa ujumla. Namba 3 ni kosa la kutofahamu mahali walipo wateja wengi. Kupata wateja wengi, inashauriwa kuanzisha duka la vyakula karibu na maeneo ya masoko, kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na viwanda au ofisi za serikali na kadhalika. Hizi ni sehemu zenye mkusanyiko mkubwa wa watu na pia uwezekano wa kupata wateja unakuwa mkubwa. Namba 4 ni kosa la kutochagua eneo zuri la kufanya biashara ya duka la vyakula. Kama unataka duka la vyakula liwe endelevu, ni muhimu uchague sehemu nzuri ya kufanya biashara. Sehemu nzuri ni zile ambazo hazina ushindani wa biashara. Kama sehemu ina maduka mengi ya bidhaa za vyakula, basi ni dhahiri kutakuwa na hali ya kugombea wateja ambayo sio nzuri kibiashara. Kosa la 5 ni kutokuwa na mfumo wa kuendesha biashara ya duka la vyakula. Usianzishe biashara ya duka la vyakula bila kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu kuwa na mfumo ambao utasaidia kupatikana kwa ufanisi na udhibiti wa mapato na matumizi. Namba 6 ni kosa la kutofanya uchaguzi mzuri wa wafanyakazi. Usifanye kosa la kuajiri wafanyakazi ambao sio waaminifu kwenye masuala ya pesa. Vile vile usiajiri wafanyakazi ambao wana lugha isiyokuwa nzuri kwa wateja.
Kwa ujumla, unatakiwa uwe na wafanyakazi watakaotoa huduma nzuri na hivyo kuwa kivutio kwa wateja. Namba 7 ni kosa la kutokuwa na business plan inayotumika kama mwongozo wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Usianzishe duka la vyakula bila kutengeneza business plan. Business plan ni mwongozo utakaokusaidia wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Namba 8 ni kosa la kutokuwa na mtaji wa kutosha wa duka la vyakula. Usianzishe biashara ya duka la vyakula bila ya kuwa na mtaji wa kutosha kwa ajili ya duka la vyakula. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako ya duka la vyakula. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Alimwambola. Namba 9 ni kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ya duka la vyakula. Ni vizuri kuwa na utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ya duka la vyakula ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Namba 10 ni kosa la kutokuwa na taratibu wa kutengeneza taarifa za biashara za wiki, mwezi na hata mwaka. Epuka kosa la kutokuwa na taratibu za kutengeneza taarifa za biashara ya vyakula za kila wiki, za kila mwezi na hata mwaka. Taarifa za biashara husaidia kuelewa mwelekeo wa biashara kwa kipindi cha wiki, cha mwezi na hata kwa mwaka. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa 10 wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.